Mkoa wa Kati na Bonde la Ufa wanapewa mabarua za watu kuenda kupatia watu wao, ili hali Bungoma hii ilipigia Rais Ruto kura. Hayo ndio baadhi ya mambo inanifanya mimi nakasirika, kwa sababu ukipatia Chepchirchir huko Nekesa hujampa, mimi lazima nione mbaya.
Naam.
So hayo ndio mambo tunapigania, tunataka usawa kwa watu wetu. Barabara ya Mayanja Malakisi tumeweka pesa hapo ya KeRRA, tunaenda kuilima. Silas anasema mambo ya stima. My problem sasa hivi, hii mwaka nilikuwa nafungua fungua barabara zile ambazo zilikuwa zimekwama, na hata mingi ni za county.
Naam.
Kama watu wangu wa Msakasa walikuwa na shida, fungulia barabara. Watu wa Bosio, Siboti, hapo ilikuwa shida kabisa, barabara hizo ni za county, mimi nimefungua. Watu wangu wa kutoka Miluki kukuja Mayanja, niko na contractor na mlete kwa hiyo site. Hiyo pia sio barabara yangu, lakini nataka watu wangu wajisikie wako sawa.
Naam.
Barabara ya kwenda toka Lunao kwenda na Matoatoa tumefanya. Juzi nimeweka hii ya Kibachenje, Mateka, Mukhuma. So a lot of my focus imekuwa hapo, lakini sasa hivi focus yangu iko kwa stima. Wacha niweke kichwa chini nizame, nikiamuka wananchi wataona tumefanya nini.
Naam.
Bumula Lunao Road tumepigana na serikali, contractor yako amezembea, na very soon tutapeana mwelekeo wananchi vile tutafanya katika hiyo mambo. Wenzangu wa Bukusu, West Bukusu Online, na washukuru.
Naam.
Niko na mambo mawili ambayo yako very close. Unajua mama yangu anafanya biashara, ni mama mboga mpaka leo. Anauza vitu vidogo hapo Mianga. Wale wa mama mboga walinisaidia sana katika kura yangu. Waliniamini nikiwa sina kitu. Kila siku nikilala nasema lazima niweke mark, mama mboga wa Bumula ajue kwamba tuko na mheshimiwa anatudhamini.
Naam.
So very soon naenda ku launch project ya mama mboga, tuna launch na West Bukusu. Tunakuja mtatufeel.
Naam.
Kategori ya pili ni mama wajane, the vulnerable, wale ambao walipoteza wazee wao, wameshindwa mbele na nyuma. Tuko na project tunaenda kuanzisha ya ng'ombe ya kupatia hao mama mambo yao.
Naam.
Kategori ya tatu ni village elders, Wakasa. Huko bunge tumeweka mswada tukiwa na Mwengi Mutuse, mbunge wa Kibwezi. Juzi Mheshimiwa Injendi pia ameleta mswada. Tunaunga mkono kwamba village elders waanze kupewa mshahara kwa sababu wanaumia, wanafanya kazi ambayo ni mingi. So those are among the few issues. Mama ondoa nyasi tunarejelea. Kwa mambo ya Nzoia, rafiki yangu, ndugu yangu,
Naam.
naomba watu wetu waniombee. Sio vita rahisi. Waniombee. Wengine hata wamenitisha na kufa, sema tutakumaliza. Sema ni sawa, Mungu ndiye anapeana maisha.
Naam.
Wengine wananitisha, wanasema sasa tunakuja Bungoma kukupiga vita Bumula, na nimekuambia wanakuja April.
April.
Naomba tu wananchi mniombe. As long as mimi niko na uzima, nitaendelea kuwapigania wananchi, hata wakuje mara ngapi.
Naam.
Naomba tu wananchi, sitakosa kupigana nao.
Naam.
Kama nyinyi ni wazuri sana, kwa sababu Wamboka amepigana, mbona miradi yote imekwama? Mbona sasa wanakuja huko vita? Wanakuja vita. Na tuko tayari ndugu yangu.
Naam.
Mimi nimezaliwa na hawa mama, hawa wazee, mimi nimezaliwa nao, mimi ndio mtoto wao.
Naam.
Wacha wakuje, haweche bere, ndi tayari.
Naam. Naam. Kwa hivyo tukimalizia tu, ukiahidi kwamba utazidi kumpigania mwananchi, ndugu yako Raila Odinga pia anawapigania sana wananchi, na tumeona juzi akisema kwamba anataka kwenda AU. Wengi wanaamini kwamba baba akitoka basi upinzani umekufa. Tukimalizia tu.
Siamini hivyo hata kidogo.
Siamini hivyo. Baba, unajua wakati mtu wako watu hawaonangi umuhimu wake sana. Let me ask you, bila baba, bila Raila Odinga Kenya hii, wewe unaona Kenya ingekuwaje? Tungerudi kwa udikteta.
Naam.
Okay? Tuliambia watu hapo, oh, Raila alisema atatoa pesa yake, pesa alikuwa anapeana ya 6000. Akasema namna gani? Sasa hizi wananchi wanalia.
Naam.
Ushuru umeenda. Sasa kuna ile ya farm produce, ile tax inakuja kwa finance bill. Nasema mazao yako ukiweka 5% ingia kwa serikali.
Naam.
Ile livestock, wanyama ambao uko nao hapo, umbwa, ng'ombe, namna gani? Sasa inataka strong leaders. 1992 Raila alikuwa kwa wale Young Turks. Mimi naamini Kenya saa hii iko na Young Turks.
Naam.
Akiwemo yours truly Wanami Wamboka.
Kwa hivyo utasimama na Wakenya.
1992 Raila walikuwepo, Orengo walikuwepo.
Naam.
Wamalwa kijana walikuwepo. George Captain walikuwepo. Bungoma hii imekuwa na viongozi wazito kwa mambo ya character.
Naam.
The content of your character. Wakati mmoja tulikuwa tunajulikana kitaifa. Watu ambao walikuwa hawanunuliwi Kenya hii walikuwa wanatoka Bungoma. Musikari Kombo, Buriani Wamalwa, Buriani George Captain, huyu wa Sirisia Munyasia, Lawrence Sifuna, marehemu Buriani, Mukhisa Kituyi. People who had content in terms of character. Simama na mwananchi.
Naam.
Waliongea juu ya mwananchi. Waliongelea mwananchi. Why did the rain start beating us? Mimi kama mbunge wa Bumula nitaendelea kuwa na wananchi. Raila akitoka kuna wale wanasema itaisha, hapana. Kwani Raila amekuwa Nzoia? Sisi tunapigana kusema Nzoia haiwezi uzwa. Si ni sisi tupo.
Naam.
Tutaendelea kupigania wananchi na muombea Raila mema katika AU. AU iko na changamoto zake mingi sana. Wale watu wa West Africa namna hiyo namna hiyo wako na siasa yao, lakini mimi naomba serikali isifikirie sasa ati wanapeleka Raila haraka haraka hapa. Hapana. Raila wengi wako. Tuko hapa kupigania watu wetu.
Kwa hivyo lako la mwisho kwa mkazi wa Bumula tukimalizia kipindi chetu usiku wa leo.
Nawashukuru tena kunipatia kura, nitaendelea kuwa mtetezi wao.
Naam.
Hakuna siku moja ya maisha yangu mimi na mimi kufikia leo hakuna mtu amejaribu kuninunua ati ninyamaze, na haitawahi fanyika mimi kwa maisha yangu. Tutaendelea kupigania wananchi wetu wa Bumula na wa Bungoma. Hata wa Bungoma, acha nikwambie story kidogo nikimaliza. Sisi tuliingia kama Azimio na MCS wa Azimio 16.
Naam.
Wakati yule alikuwa gavana, mambo ikamwendea Segemnege, alianguka kura akiwa captain. Akaona unajua kuwa na msimamo ni ngumu bwana. Gavana Wangamati akaruka shwa kaingia UDA.
Naam.
Wakabaki na upweke hao ma MCA. Mimi nikasema hii viatu ni kubwa sana, lakini wacha tujaribu tuweke miguu yetu. Tukaanza kitu inaitwa Wanami Wamboka, no Wamboka na MCS, Azimio MCS mashinani. Tukawaleta pamoja, tukaanza kutembelea. Mimi natembea hudi yao, tukichangia kina mama.
Naam.
Hawa watu walituambia bottom up, hustlers, hustler wanalia, bottom up imekuwa bottom down. Tumefanya sasa eneo wodi 8. Next weekend tuko Webuye East kwa Mheshimiwa Muhanya Ndivisi.
Naam.
Juzi tumekuwa kwa Mheshimiwa Mtiembo Kulisiru, tumekuwa kwa Mheshimiwa Mili, tumekuwa kwa Mheshimiwa Balala, tumekuwa kwa Mheshimiwa Kibingei, tumekuwa tunatembelea watu, tumekuwa Kabula, tumekuwa kwa Sangalo, Mheshimiwa Nganga. So naombea Wakenya hata tukiwa wachache kwa numbers, Lakini tumekuja pamoja and we are making impact.
Naam.
We are making impact. Wakenya waendelee kutuombea. Sio rahisi kuchukua safari tumechukua. Lakini kwa matumaini ya Mungu tutaweza kutembea hiyo safari tumalize. Asanteni sana. We only need your prayers.
Naam. Kwa hivyo, msikilizaji wa Sasa Radio na mtazamaji wa runinga Tvmagharibi, tumeweza kufika kikomo cha kipindi chetu cha Kipima Joto. Dakika 7 zinakatika ndani ya saa 4. Mimi nikuweze tu kushukuru wewe mheshimiwa kwanza kwa kuweza kupata muda wako kuweza kuwasili hapa siku hii ya leo.
Asante.
Na tuzidi kushirikiana zaidi kufanya kazi pamoja.
Asante.
Niweze kumshukuru pia producer wangu Emmanuel Kiluni kwa kuweza kufanikisha majadiliano haya siku hii ya leo na pia management kwa ujumla. Kesho Maulana akijalia nitakuwa katika taarifa za Tvmagharibi asubuhi. Fred Mwami na Mshamba Zebedayo wataingia hapa saa 12 katika Sasa Breakfast, na kisha baada ya hao kuweza kuondoka, vipindi vyetu vitakuwa vinaendelea kama ilivyo ada. Jumapili ijayo tutakuwa pia tunapatana katika Kipima Joto. Endelea kusikiliza Sasa Radio na pia tazama Tvmagharibi. Nakutakia usiku mwema. Mimi ni Brandford Namure.
Omubukusu namwe Omuluya nakenyekhana akhina mumuse, akhinilanga bindu binga?
Mubukusu nekenyekha muse bali alikho akhina, akhinilanga bindu bitaru. Shebweni akhinilanga ewunwa, eyeyi nende limiku.
Nomukha
Bana balebe nekhola ndio, abalundi nata mubumula. Omwana alimo omwana muyaya, abene bela abalusumba kelengwe. Bamulanga Jack Wanami Wamboka, omwana wa Protasi Khaoya nende Mayi Ruth Nekesa. Ali balebe, emupila asandi niko mwakholile endalo eyo. Tarehe 9 mwesi kwa 8 chabachinga na bana ba mayi. Akhamusima ali murio, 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 murio. Ayo! Wuwe! Mwana muyaya amupila sandi. Amupila sandi, Wanami Wamboka amupila sandi. Lakini amusa bali mukholela alala. Mwana muyaya amupila sandi. Amupila sandi, Wanami Wamboka amupila sandi. Lakini amusa bali mukholela alala. Elanga sumba kelengwe amupila sandi. Bebumula. Amupila sandi, Wanami Wamboka amupila sandi. Lakini amusa bali mukholela alala. Abandu bebumula amupila sandi. Enye balebe. Amupila sandi, Wanami Wamboka amupila sandi. Lakini amusa bali mukholela alala. Enye vijana bebumula amupila sandi. Wanami wa Wamboka. Amupila sandi, Wanami Wamboka amupila sandi. Lakini amusa bali mukholela alala. Papa Protasi akupila sandi. Umawaita. Akupila sandi, Wanami Wamboka akupila sandi. Lakini amusa bali mukholela alala. Ewe Mayi Ruth akupila sandi. Malangali. Akupila sandi, Wanami Wamboka akupila sandi. Kuje, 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 bana baluya. Enye balebe, kumaya kulamanga Wajaka. Ewe Jack Wanami. Imakoko bale Bumula. Osimikhe kamatere, osimikhe kamatere, osimikhe kamatere. Malangali kenene nabo. Bayibe chinyanya, chakwekha balekha tawe. Amupila sandi, balebe mukhamulekhula ta. Omwana muraka busari, etalangi ye kamayuba. Hey! Wuwe! Enye bandu besiboti amu
Kipima Joto.